Haleluya. Kuna kitu tunajifunza. Kuna mahali pamoja mkono wa Bwana ulikuwa na Yusufu, mkono wa Bwana ulikuwa na Elia. Na mwaka huu unayekuja 2024, mkono wa Bwana utakuwa na watu hapa. Haleluya, haleluya. Kuna kitu kinaitwa divine speed. Kuna kitu kinaitwa kasi ya kimungu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Utanielewa tunapoelekea, utanielewa, utanielewa.
Amen.
Tunapozungumzia kasi yenye ya kimungu, haleluya, ni mahali pale ambapo ni ile neema inayokusababishia kukamilisha mambo au kukamilisha yale malengo ambayo Mungu ameachilia ndani yako.
Amen.
Haleluya.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo pamoja na magumu alikuwa anayapitia, lakini kuna kasi ya kiungu iliachiliwa ndani ya Yusufu. Anatoka gerezani anaenda moja kwa moja kuwa waziri mkuu. Japo alionekana ni mfungwa, alipoonekana ni mtuhumiwa, alionekana ana kesi ya kusingiziwa ya ubakaji, lakini kuna upako ulikuwa pamoja na yeye, mkono wa Bwana ulikuwa pamoja na yeye, mpaka akasema ya kwamba kwa jambo hili mwenye utatuzi wa hili jambo ni mtu mmoja yuko gerezani.
Oh yes. Amen. Oh yes.
Kuna mtu yuko mahali hapa, inawezekana hafahamiki, kunawezekana hauna hata jina, ni kama uelekeleweki hivi, lakini una solution mahali, una solution kwenye eneo fulani.
Oh yes. Oh yes.
2024 watu wanaenda kuinuliwa kwa kasi ya kiungu. Haleluya.
Amen.
Pamoja na magumu yote alikuwa anayapitia, lakini Mungu alikuwa anaangalia ndoto yake. Ndani ya maono, ndani ya mipango ya Mungu kuna kasi ya kiungu, kuna kasi ya Mungu. Kuna watu wataenda kuinuliwa kwa kasi. Kuna watu wataingia kwenye destiny zao kwa kasi. Haleluya. Haleluya. Nakwambia kutoka gerezani mpaka kuwa waziri mkuu sio jambo jepesi. Sio jambo jepesi. Maana yake kuna kasi ya namna yake.
Amen.
Na hiyo kasi sio ya mwanadamu.
Oh yes.
Na hiyo nguvu sio ya mwanadamu.
Oh yes.
Na hiyo upako sio ya mwanadamu.
Oh yes.
Kuna kasi ya kimungu imetokea hapo.
Oh yes.
Kuna kitu kinaitwa divine speed. Divine speed ikaanza kumtoa Yusufu pale kwenye gereza, inaanza kumpeleka kuwa waziri mkuu. Kwa nini? Mungu alikuwa na mpango na Yusufu. Mungu alikuwa na maono na Yusufu. Kuna watu 2024 wana mipango. Kuna watu 2024 wana maono. Mungu atarahisisha kuingia kwenye maono yako. Haijalishi kuna vita, haijalishi kuna magumu, haijalishi kuna vikwazo, lakini hata kama CV yako ni mbovu, Mungu anajua CV yako. Wenyewe wana CV yao, lakini Mungu ana CV yako. Haleluya. Haleluya. Ndani yako kitu ambacho ulikuwa unatakiwa ufanye kwa miaka 5 utafanya ndani ya mwaka moja. Jambo ambalo ulikuwa unataka kulifanya kwa miaka 2 utafanya ndani ya mwaka moja. Hiyo ndio tunaita divine speed. Kitu ambacho kimepangwa ndani ya miaka 10 utafanya ndani ya mwaka moja, utafanya ndani ya miezi 6. Haleluya. Haleluya. Maana divine speed ni ile nguvu ambayo inaachiliwa ndani yako ya kukamilisha mambo ambayo Mungu ameachilia ndani yako within a short time, katika muda mfupi. Haleluya. Unataka nisomee hiyo kitabu cha Mwanzo 41. Haleluya. 38 mpaka 41. Twende haraka haraka. Twende haraka haraka.
Mwanzo 41:38 anasema Farao akawaambia watu, anasema Farao akawaambia watumwa wake, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake, ndani yake?
Ehe. Eh. Ehe. Farao akawaambia watu, ehe, watumwa wake, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu wapi? Ndani yake.
Farao akawaambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha hayo yote, hapana mwenye akili na hekima kama wewe, basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu, na kwa neno lako watu wangu watatawaliwa katika kiti cha enzi
Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha hayo yote, hapana mwenye akili na hekima kama wewe, basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu, kwa neno lako watu wangu watatawaliwa. Kati ya kiti, sikia, anasema kwa neno lako watu wangu Nani alikuwa anatawala pale Misri?
watatawaliwa.
Nani kiongozi pale? Nani mtawala? Ni Farao au ni Yusufu? Maana yake kwa neno la Yusufu watu watatii na wote watatawaliwa.
Yusuf. Amen.
Haijawahi tokea mtu wa nchi nyingine anakuwa waziri nchi nyingine.
Haiwezekani.
Nationality, wanafunza watu wa nationality. Kwa hiyo ukiangalia Yusufu sio Misri. Haleluya. Alikuwa ni Mwebrania. Sio mtu anaelewa vizuri.
Come on, come on,
Oh yes.
Haleluya.
come on, come on.
Alikuwa ni Mwebrania. Na alikuwa na tuhuma za ubakaji, kesi ya kusingiziwa, lakini ni kesi ndio ilimpeleka gerezani. Na alikuwa ni mfungwa. Lakini Mungu akamtoa kwenye ufungwa, akampeleka kwa waziri mkuu. Ndani ya siku hii anafunguliwa gerezani, Hapo hapo na kiti chake cha kifalme cha waziri mkuu inaandaliwa hapo hapo.
Oh yes, oh yes.
Huyo ni Mungu anabadilisha historia za watu.
Hey.
Na kuna watu wako hapa 2024 historia zao zinakwenda kubadilika. Inawezekana Januari itabadilika. Historia yako inakwenda kubadilika. Ulionekana mtu masikini, lakini ndani ya muda mfupi tu utajiri unaanza kuingia ndani yako, unaanza kuingia ndani yako. Walikuona unatembea kwa miguu, utatafuta, Mungu atafungua mlango, utapanda hata gari, utakuwa na usafiri wako ndani ya muda mfupi. Haleluya!
Amen.
Ninachojua neno la Mungu hapa halirudi bure, litatimiza mapenzi ya neno lilotumwa. Haleluya, haleluya!
Amen. Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri, Yesu makofi mazuri hapo ulipo.
Power.
Ngoja nikwambie, ilichukua mwaka mmoja tu kwa Isaka kuwa mtu mkuu. Haleluya! One year. Yuko katika nchi ya utumwa Gerari, nchi ya Wafilisti. Biblia inasema akapanda mbegu kidogo tu, na Mungu akamwambia usitoke katika nchi hiyo. Mwaka mmoja tu huo alipanda mbegu kidogo, anasema Mungu akambariki, akazidi kustawi, akawa mkuu tena mkuu. Ndani ya mwaka mmoja historia yake imebadilika. Alionekana mtu wa kawaida. Sikia nikwambie, katika ile nchi Isaka alikuwa mwenyewe ni mgeni, hafahamiki, ni kwenye nchi ya Wafilisti, lakini akasema mkono wa